Wakenya wanatakiwa kuwa na subra kabla ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kutekelezwa. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuongeza muda wa kusikiza kesi inayokabili mswada huo. Mwanahabari wetu Titus Maloba anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Mahakama ya Juu imetupilia mbali maombi ya awali ya kuondoa kuongezwa kwa muda kwa mashtaka dhidi ya mswada wa fedha aliyosoma Waziri Njuguna Ndung'u katika kile kinachoonekana kama ushindi wa mapema kwa Omtatah aliyepeleka mashtaka kotini dhidi ya mswada huo. Mashtaka hayo sasa yatawasilishwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome, jaji anayetarajiwa kuzindua jopo maalum la kusikiza kesi hiyo. Kwenye matokeo ya awali, Jaji Mugure Thande alikubaliana na maoni hayo kuwa kesi hiyo inawasilisha masuala nyeti yanayohusisha katiba.
This has to be balanced with the legal requirement that all taxes must be grounded on the law.
Thande anadokeza kuwa Waziri Njuguna hakuwa na uwezo wa kushawishi mahakama kuondoa kuongezwa kwa muda wa kusikizwa kesi hiyo. Kesi hiyo imejumuisha malalamishi kwa Waziri Ndung'u hakufuata njia zinazofaa kuwasilisha bajeti ya kitaifa, badala yake aliisoma bila mapendekezo ya wabunge wote. Kwenye mswada wa fedha, Omtatah anasema katiba inadhibiti majukumu ya serikali ya kitaifa yakiwemo masuala ya nyumba. Anasema mswada huo si halali kisheria kwani haukuhusisha bunge la seneti kuupitisha. Hata hivyo, mwanasheria mkuu Justin Muturi alikuwa amekana hatua ya kuongezwa muda kesi hiyo, akisema inatatiza shughuli za serikali. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.